Nataka nizungumzie kitu kimoja. Nimeona baadhi ya watu mitandaoni wanaoitwa wachambuzi na wachambuzi wapya pia wameibuka wakilaumu kwamba watu wa Yanga sisi hatukumtendea haki Feisal, na kama tunamuonea hivi na ana deserve kuwa MVP. Kila mtu kaandika lake. Kwanza nianze na hili la MVP. Litakuwa shirikisho la mpira la ajabu kuwahi kutokea Tanzania na pengine duniani wasipompa Aziz Ki kuwa most valuable player of this season, na tutaonekana tuna vituko kwa namba. Yaani nazungumzia namba, yaani baada ya hapo tuzungumzie, unajua kuna ile performance playing alafu kuna performance scoring, zote ameongoza Aziz Ki. Yaani wewe unajua ukikaa kwenye TV yako hivi, kwa mfano jana kuangalia mpira, yaani macho yako yabaki kwa Fei, na sio kwamba Fei mchezaji mbaya, mzuri, lakini nenda kwenye performance playing, achana hiyo scoring ambayo bado Aziz Ki ameongoza. Ile raha ya macho ya binadamu kumwangalia, yaani ukiambiwa upewe macho yako yamwangalie Azizi na baadaye umwangalie Fei, utaenjoy zaidi kwa Azizi. Yeye mwenyewe Fei anajua ni sawa, Fei mchezaji mzuri, lakini Azizi ni kitu kingine. Yaani anakupa ladha kumwangalia. Yaani yeye mwenyewe tu kumwangalia unapata ladha akiwa uwanjani, namna anavyo dribble, namna anavyofanya juggling zake, namna anavyo dash, namna anavyopiga zile pasi za mwisho. Angalia ufundi anaofanya katika kuwatia matobo wachezaji. Yaani ni raha kumwangalia. Kwa hiyo achana na hizo scoring namba hizo, manake Azizi yuko far sana kwa Fei. 21 goals, 6 assists, not a joke. Kwenye mechi 7 assists kwenye mechi 27 alizocheza amehusika na magoli 28. Namba yake ni kubwa mno. Mimi sioni kama TFF watawafuata hawa waganga njaa wanaotaka kupiga madebe ambayo hayawezekaniki. Ni kweli tunapenda kuona Watanzania wanashinda hizo MVP, lakini haiwezekani kwa namba za Aziz Ki. Tunaonekana kama vile tunafanya mchezo mchezo tu hivi, kama tunaudhihaki mchezo wa mpira wa miguu. Yaani tunaonekana tunafanya vituko, na inaonekana sasa hizi zitakuwa kitu cha hovyo kwa kutokea duniani, na tutapoteza hawa wachezaji, watakuwa hawaji sasa bana, sisi hata tukienda pale kwao, hata ukicheza vipi pale, anatafuta mzawa mmoja aliomba Mungu kidogo ndo anachukua tuzo. Tunapenda wazawa, tunapenda wachezaji wetu wa nyumbani washinde hizi awards, washinde sana sana na sana, lakini inapofika mmoja anakuwa bora mara mbili tatu ya hawa nyumbani, hapana, hatuwezi kufanya kosa hilo. Kwa hiyo hizi porojo za kumnyima Aziz Ki zinazoanza kupigiwa debe hivi sasa, sisi tunazipuuza kwa sababu TFF hawezi kuwa wajinga wa kuwasikiliza watu ambao kula yao wenyewe haina. Unawezaje kuzungumzia MVP wakati una njaa kwanza? Haramu. MVP lazima uzungumze umeshiba, umependeza, umepiga suti kama hivi. Zungumza MVP wewe mwenyewe ujala bana, tuletea tabu. Sasa nimeona pia wanasema Yanga tunamkosea Aziz Ki, tunamshambulia. Mimi nadhani nani, sorry, sio Aziz Ki, Fei. Mimi nadhani hatutendei haki maana ya football. Bahati nzuri mimi niliwahi kumwambia Fei wakati ule, ningetamani uondoke very smooth Yanga, kama umeamua kabisa baada ya kumbembeleza sana, basi ondoka vizuri sana. Wewe ni mchezaji, wewe sio kocha, wewe sio msemaji, wewe sio kiongozi, wewe kazi yako ni miguu. Sisi wengine kazi yetu ni midomo. Wewe kazi yako ni mguu wako. Usiseme na washabiki, usiwacharure washabiki, usiongee maneno yatakayowaudhi washabiki. Kawaudhi kwa miguu yako, wataendelea kuheshimu.
Nilimwambia sasa haikuwa ikafanya interview wao wachambuzi wakawa wanamjaza, wakati mwingine maskini unaona huyu anachokisema hakitoki moyoni, lakini anawafurahisha kundi ambalo linamsupport na nini. Unatengeneza kitu kwa washabiki, wanakuvulia timing. Washabiki wa Tanzania, katika washabiki smart wa football wa nchi wanaongoza. Sio kwamba wanavyomcharura kwa sababu wanamchukia, wakikutana naye mtaani wataomba selfie. Mimi hizo changamoto nishakutana nazo. Wewe unawacharura wenzio free. Vipi wewe sikucharura? Yaani mimi kwa mfano sasa hivi itakuwa kitu cha ajabu Yanga akifungwa halafu Simba waniache wasinicharura. Haiwezekani. Si unawacharura, ukae kimya watakucharura. Sasa maneno yale mara ugali nilikula na sukari mara hivi, yale watu wa mpira washabiki wanayaweka. Jana nimesikia watu wanasema, unajua Fei alianza kuzomewa wakati anaenda kupiga penalti. Wachezaji wote wamezomewa wa timu pinzani. Huo ndio utaratibu wa mpira. Ukaenda na kupiga bubu, haimaanishi ukifunga goli ukawafanyia hivi. Kwani wote walisema funga pale mapenalti kibao, mbona hawakufanya hivi? Na tena hawana bondi yoyote na Yanga. Ukiwaambia vile alafu ikatokea kama hivi ndio tumeshinda, lazima watu waseme. Yaani lazima, yaani wewe unawafanyia watu hivi, alafu unaonyesha hivi, alafu Yanga hao washinde wakae kimya. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tukubox. Ndio mpira. Luis Figo alivyohama Barcelona kwenda Real Madrid hakuongea kitu chochote, lakini ilifika mahali ile mechi ya kwanza kucheza akiwa Madrid pale Nou Camp, oh, akizima tu mpira uwanja bubu, kenda kupiga kona, watu wamechukua kichwa cha nguruwe wamemrushia, na huyo hakusema jambo lolote. Hao ndio fans, wala Luis Figo hakujibu wala kufanya jambo lolote. Baadaye akawa anaendelea kucheza mechi pale pale Nou Camp, hawamzomei tena. Bas, that's the football. That's the football. Hakuna mchezaji alikuwa akipendwa au akipendwa na washabiki wa Simba kama Hamis Gaga na Zamani Mogera. Chana na hawa akina Jobe hao. Nakwambia wachezaji kweli, top scorer, Golden Boy Zamani Mogera, Gagarino walihama Yanga kwenda Simba, na the next final ya Eastern Central ikachezwa Zanzibar hapo hapo, Yanga na Simba. Yanga akafungwa. No, baada alikuwa anamsomea Mogera wala Gagarino. Wachezaji chungu mzima wamehama Yanga, washapata pigo mara chungu mzima wachezaji wao kwenda Simba, sio tu Azam. Hivi nakuuliza swali, Kavumbagu wa kwama akutoka Yanga kwenda Azam alizomewa? Damayo Frank aliwahi kuzomewa? Maana mnapoanza kusema yani kutafutia sympathy watu, tuulize hivi, kuna mchezaji alikuwa anapendwa Yanga kama Frank Domayo? Mlimuona nyinyi chumvi wakati anazima pale katikati? Kavumbagu alikuwa anafunga kila siku, alihama. Lini alizomewa na watu wa Yanga? Lini? Mrisho Ngassa kuhama Yanga kwenda Azam, lini alizomewa na watu wa Yanga? Hilo hilo. Wewe unapozomewa manake wewe mwenyewe umeitengeneza nafasi ya wewe kuzomewa. Angehama smooth bila bwana, mimi sitaki kucheza Yanga, sitaki naenda Azam, sitaki mi basi. Angeng'ang'ania msemo wake akiondoka. Lakini mama mwisho ugali na sukari, mara mimi Yanga hivi, mara mimi nikitaka kurudi Yanga Hersi aondoke. Hersi ndo rais wao huyu, wanampenda sasa hivi. Wewe ukamwambia ondoke, unategemea wakupapatue? Kwa hiyo mimi nimwambie awe na subira, lakini kama atatusikiliza sisi wakubwa, aachane kabisa na mabishano wala na ishara zozote za kuwakera washabiki. Ye awakere kwenye miguu, asikere kwa kutumia mdomo. Uone kama washabiki watamzomea. Washabiki hawa staarabu. Leo Fei akipita hapo, hata pale Kaunda akipita, hakuna hata kibao atakachopigwa wala kutukanwa, watu watamwomba selfie. Basi ndio Tanzania walivyo, wana upendo, lakini hawataacha kukushambulia mitandaoni, kukuzomea kama na wewe utawadhihaki na kuwaudhi. Yaani hiyo ni ukweli mchungu. Mbona mmoja kaandika makala ndefu, Na katushutumu indirect wengine, lakini ni ndio hivyo, kila mtu sasa hivi kiki ni mpira, kiki ni mpira, na inawapa likes za kutosha, inawapa comments za kutosha, inawapa engagement kubwa kwenye social media. Ila najua Fei ni mwelewa, ataelewa concern yetu. Washabiki wa mpira wa Tanzania ndivyo tulivyo. Wako wachezaji, mimi nakutajieni. Unajua kulikuwa na mchezaji Yanga top top top, alikuwa Simba, anaitwa Gilbert Mahinya. Top, yani ukiwasikiliza wenyewe walomuona una imagine, ungetamani macho yako yabahatike kumuona Gilbert Mahinya, top kabisa. Alihama. Ndio wako wachezaji wengi waliowahi kuhama kabla yake, lakini yule ambaye alipata umaarufu mkubwa alikuwa Gilbert. Alihama kutoka Yanga, kutoka Simba kwenda Yanga, kuzomewa. Ezekiel Grayson Juju Man, baba yake huyo Aunty Ezekiel, alikuwa mchezaji wa Yanga star, akahama Yanga, walimzomea. Nakuuliza swali nyinyi, Ezekiel Grayson, Omari Hussein Kigan, akaitwa Kigan Mluguru wa Morogoro, anafunga kila zile foul anazopiga Aziz Ki. Omari Hussein alikuwa anafunga kwa miguu ya kulia, siku nyingine anafunga kwa kushoto. Aziz Ki mwezi Omari Hussein kwenye set pieces. Kuna siku anakuja kufunga kwa mguu wa kushoto, ana curve, kuna siku anafanya kwa kulia. Alihama Yanga kwenda Simba, alizomewa.